Naam, fungua nami katika kitabu cha Esther sura yake ni ya 6, tuanzie mstari wake wa kwanza. Esther chapter 6 from verse 1. Biblia yangu inasema hivi kwamba usiku huo mfalme hakupata usingizi, basi akaamuru kitabu cha kumbukumbu za matukio ya kila siku kiletwe, nacho kikasomwa mbele yake. Ikaonekana ilivyoandikwa jinsi Mordekai alivyong'amua njama ya kumuua mfalme iliyokuwa imefanywa na Bigthana na Tereshi, wawili baadhi ya matowashi wa mfalme waliokuwa walinzi wa vyumba vya mfalme. Mfalme akauliza, je, tumempa Mordekai nini? Tumempa Mordekai heshima au tuzo gani kwa jambo hili? Watumishi wake wakajibu, hujafanya kitu kwa ajili yake. Mfalme akauliza, kuna ofisi yoyote uani? Ikawa wakati huo Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa ikulu. Alikuwa amekuja kwa mfalme kuomba Mordekai auawe kwenye mti wa kuulia mbao ambao alikuwa amekwisha mtayarishia. Unapata kuendelea pale, lakini kile ambacho nataka tupate katika kifungu hiki ni kwamba ilifika wakati ambapo mfalme alikosa usingizi. Na alikosa usingizi kwa nini? Kwa sababu kuna wakati fulani Mordekai alitenda jambo fulani ambalo kweli ukiangalia, napoangalia ilikuwa imechukua muda mrefu sana. Na vile vile pia unapoangalia vizuri utapata kutambua kwamba Mordekai alikuwa alipotenda, number one, maybe hakutarajia mema out of it. Lakini alipotenda, maybe baada ya kumaliza akasema, na by the way, hata hawajaniambia asante. Maana wameprove kile ambacho nilisema kwamba ni ukweli, mfalme alikuwa anataka kuuawa. Yeye alitetea tu mfalme maana anampenda. Lakini kwa upande mwingine pia being human ni kwamba alitarajia maybe angepata ka favor fulani tu, maybe si kwamba alitenda ndio apate favor, lakini kwa sababu ashatenda alitarajia tu. Hata akiwa wewe ufike mahali uniambie, Mandala, kuna watu wamepanga njama hivi na hivi, na kweli ninapochunguza nikuje gundua kwamba ni kweli walikuwa wanataka kunimaliza, na kama ungeniambia ningeangamia. Ufike mahali uniambie, Mandala, unajua nini? Hili gari unataka kuingia, kuna watu wamepanga njama, liende kupata ajali ndio ufe. Nikwambia, ha? Sema unajuaje? Niambia, hey, nilisikia, nilipita mahali nikasikia wakiongea. Alafu kweli nihairishe safari yangu. Napohairisha, alafu mwishowe lile gari liende lipate ajali na watu wote wage ndani mwake na mimi nimepona. Do you know kile nitafanya? Kulingana na uwezo wangu pahali kwa level ya kwangu, itabidi nije kwako nikwambie, by the way, thank you so much. You saved my life. Mungu alikutumia kuniokoa. Kwa hivyo naenda pale. Kwa hivyo ni matarajio yetu kiwanadamu. Lakini napoangalia huyu aliokoa maisha ya mfalme, alafu hakutendewa lolote. Ikakaa, hata alikuwa amesahau. Na ndiposa nipate kujuza hivi yule ambaye unasikiliza asubuhi ya leo, matendo yako mema hayataenda bure. Biblia inasema kwamba aonaye kwa siri atajibu kwa wazi. Kuna vitu, kuna hali ulikuwa umetenda, kuna watu uliwasaidia, lakini sasa hivi wamerudi kusahau matendo yako mema. Kuna mtu ambaye alikuwa anahangaika anatafuta kazi na ukamsaidia vizuri sana, lakini huyo mtu amerudi kusahau. Wakati wa COVID-19 mambo yamechacha na umebaki pale unahangaika, huna hela, lakini yule ambaye you sacrificed your life kumsaidia, amekulenga. Ndugu mmoja akawa ananijuza wakati mmoja vile, of course, alinunua gari mbele ya rafiki yake na akakaa. Wakati rafiki yake alitaka kununua gari akamwambia, "Ai ndugu yangu," na alikuwa akimbeba tu na kadhalika, akamwambia, "Ndugu yangu, kuja unisaidie ndio nijue gari gani nzuri." Akaenda akamsaidia akanunua gari. Aliponunua gari, la ajabu ni kwamba gari ya huyu mwenye alinunua kwanza ikawa na shida fulani, tatizo fulani, ime break down na ikawa imeenda kutengenezwa, na akataka tu huyu ndugu ampatie lift kumbeba kutoka point A mpaka point B, alafu arudi na gari yake kula anaenda. Akamwambia, okay, niko busy sana. Na saa hizo alipoangalia kumbe hakuwa busy, alikuwa aanze shughuli zake later. Na kama alimdanganya tu ako busy. Na la ajabu ni kwamba kabla anunue gari, huyu ndiye alikuwa anamsaidia kumbeba, lakini akafika hata kwa kununua hilo gari lake, yeye ndiye alimsaidia kununua, lakini amemsahau. Matendo yako mazuri hayataenda bure. Mungu aonaye kwa siri atakujibu wazi. Kuna mtu ulimsaidia kupata kazi, kuna mtu ulimsaidia kusoma, kuna mtu ulimsaidia. Wakati mwingine wanaweza akakusahau, hao ni wanadamu, lakini matendo yako hayataenda bure, matendo yako mazuri, maana Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Ukimwangalia huyu Mordekai alifika mahali, it came at the right time, wakati ambapo basi alikuwa anaenda kuuawa, lakini Mungu akatumia mbinu hiyo kuhakikisha kwamba instead ya kuuawa, ndiposa asema apandaye shimo, achimbaye shimo achunge sana, maana yeye ndiye ataingia mwenyewe. Basi Hamani ambaye alikuwa na nia mbaya kumhusu Mordekai ndiye aliingia mwenyewe. Kwa hiyo basi popote pale ulipo usikate tamaa. Ndiyo aliyatenda mazuri, mwishowe alikuja kumtafuta. Nawe pia ulitenda mazuri, usikate tamaa. Umefutwa kazi sasa hivi, unahangaika, umekosa hela, Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Usikate tamaa. Matendo yako mazuri usikate tamaa, kwa sababu yanaenda kujibiwa. Na usikose kutendea wengine mema kwa sababu ya yule mmoja, bali endelea kutenda mema, maana Mungu ana mpango mzuri nawe. Baba, tunasema ni asante kwa neno lako. Twakushukuru Mfalme. Baba, tusaidie kwamba tuzidi kutenda wema, na najua kwamba wewe uonaye kwa siri hakika utatujibu kwa wazi. Hatutakata tamaa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema, na hakikisha kwamba napozidi pale kwa pamoja umesubscribe kwa channel hii. Kama unasikiza pale kwenye redio, unaenda tu pale kwa YouTube, unatafuta Victor Mandala Himizo, alafu weza kusubscribe pale, na bila shaka for more utakuwa nasemezana zaidi. Mungu akutende wema, zidi kujitia moyo, subscribe na ushare ujumbe huo uwe wa baraka kwa rafikizo kwenye mtandao. God bless you, God bless you. I love you all. Shalom.